Naam, mtazamaji wa Ayo TV, leo tunaye mama yake mzazi na Rose Ndauka. Of course, ikiwa ni Rose anaazimisha miaka kadhaa katika siku ya leo, mwaka wake mwingine. Mtu ambaye ana kumbukumbu sahihi ya siku ya leo ni mama ambaye ndo anajua ilikuwaje mpaka leo tunamwona Rose akiwa anafahamika, ni maarufu na watu wengi wanamfahamu. This is Ayo TV, mimi naitwa Mr. Dambo Dambo Video Vidox, nikukaribishe sana na tuko na mama. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu, habari za kazi?
Safi, hongera.
Asante sana.
Leo tunamshuhudia Rose mwenye miaka 30 lakini anafahamika Tanzania nzima.
Ni kweli.
Hongera tena kwa hilo.
Asante sana.
Unaweza kutukumbusha labda katika ukuaji wa Rose, Rose aliwahi kutamanigi kuwa nani kabla ya huyu ambaye yuko sasa?
Kwa kweli Rose wakati anakuwa, mimi nilijua atakuwa mwandishi wa habari, kwa sababu alikuwa anapenda sana kuandika. Na kuandika huku nilikujua tangu wakati nikiwa na baba yake. Baba yake alikuwa ni mwandishi mzuri sana.
Okay.
Kwa mfano kama hivi kumetokea tatizo au nimemkorofisha, basi ataniandikia barua karibu peji kama 3-4. Na kwa Rose hali kadhalika. Kwa mfano kutokea kitu, Rose ni mwandishi mzuri sana kiasi kwamba nilimwambia wewe huenda ukawa mwandishi wa habari.
Okay.
Lakini bahati mbaya haikuwa hivyo, akaja kuwa msanii. Kwa hiyo sikuona kwamba ni tatizo pia. Kwa kweli.
Okay. Safi. Na labda katika mambo yake katika kwenye hii ya kuigiza, alivyokuwa msanii, wewe alivyokuambia mama mimi naigiza kwa mara ya kwanza au mama mimi nimekuwa msanii, kama mzazi ulilipokeaje na ukachukuliaje?
Mimi kwa kweli sikuweza kumkatalia, ila nilimuonya tu. Nikamwambia kwenye usanii kuna mambo mengi ya ajabu ajabu ya nini. Mimi ningeomba tu mwanangu, unavyoenda kwenye usanii uwe ni msichana mwadilifu. Japokuwa nilimlea peke yangu, lakini nikamwambia uwe mwadilifu. La kama utashindwa hivyo basi usanii uache. Bahati nzuri akanambia, mama usijali, nitafanya kama unavyoniambia. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, hilo aliloniahidi na likawa hilo. Ndiyo.
Amekuwa ni mtu maarufu, anafahamika zaidi, lakini pia hata maisha yamebadilika. Katika yote kipi alikianza kikakuvutia mama ukasema sasa naona mwanangu anafanikiwa au mwanangu kwenye hichi nilichomruhusu kweli yamo?
Wakati anaanza usanii, nakumbuka kwamba tamthilia yake ya kwanza sana, yaani tamthilia yake ya kwanza ambayo amewahi kuifanya ilinivutia sana. Na mtu ambaye alimchukua ni Richi Richi. Na Richi Richi niliongea naye nikamwambia huyu bado mdogo sana. Alikuwa ni mdogo sana kipindi hicho wakati anaanza usanii. Lakini nikamwambia kwamba naomba ukae naye kama mdogo wako. Na kweli Richi Richi akawa amenisikiliza. Kwa hiyo kilichonivutia kwa Rose ni ile tamthilia yake ya kwanza kabisa kuitoa. Ilinivutia kiasi kwamba nikajua kwamba mwanangu atakuwa ni msanii mzuri kwa kweli.
Sawa. Leo miaka yake 30, kuna yale ambayo ulikuwa unatamani kumuona nayo mwanao, sasa hivi unamuona nao na unajivunia kama mama.
Ni kweli. Kuna mambo ambayo nilikuwa natamani awe anayafanya kama biashara, kwa sababu baada ya usanii alianza biashara hii. Nilikuwa mimi nina saluni na yeye akatamani kuwa hivyo. Tulifanya hivyo na baadaye yeye alipofungua saluni yake ikawa inaendelea vizuri, baadaye akaacha, mimi nikawa naendelea na saluni. Lakini kwa kweli biashara ya saluni akawa ameishika sana kiasi kwamba mimi sasa hivi nikawa nimeachana nayo. Kwa hiyo biashara kwake ndio kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kwangu mimi nakiona ni kitu kikubwa sana kwa mwanangu, kwamba anajua biashara, ukiondoa saluni tu ana biashara nyingine. Kwa hiyo naamini kwamba mwanangu anajitahidi kwenye biashara.
Safi. Neno moja au kitu kimoja kikubwa ambacho unajivunia mwanao akaweza kufanya ambacho hata zamani ulikuwa utegemei, Rose hivi anaweza kanifanyia hichi, lakini Rose kaweza, ama ana matarajio kukifanya kama mzazi.
Kitu ambacho ni kizuri kwa mwanangu ambacho nilitarajia kukifanya ni kunilea mimi pamoja na familia. Anajitahidi sana kunilea mimi mama yake pamoja na familia kwa ujumla. Alafu pia tayari ameshaanza na ujenzi wake wa nyumba yake. Kwa hiyo naona ni kitu kikubwa sana ambacho mwanangu amejitahidi kukifanya katika maisha yake.
Safi. Hajafunga ndoa, unatamani akuletee mkwe. Mjukuu kashakuletea, unatamani mkwe sasa.
Natamani sana nipate mkwe ambaye nitamuona nikiwa hai na nisherehekee harusi yake kwa kweli. Ni kweli.
Safi. Neno moja la kumwambia leo siku yake ya kuzaliwa, kama binti yako, lakini pia tayari akiwa amekuletea mjukuu pia mzuri kabisa.
Neno langu moja la kumwambia mwanangu, namwambia kwamba ajitahidi aendelee na kujiheshimu. Alafu kingine aolewe kabla mimi sijafariki.
Ili niweze kusherehekea harusi yake na pia aendeleze biashara yake, na pia katika mahusiano ambayo atakuwa nayo ili ambapo tutasherehekea harusi yake ajaribu kuyaheshimu. Hicho ndio kikubwa kwangu ambacho napenda kumwambia.
Kuhusu babake, kwa sababu umetueleza ulimlea mwenyewe.
Babake yuko vizuri. Kipindi hicho cha nyuma ni kweli niliwalea mwenyewe yeye na dada yake, lakini pamoja na hapo sikutaka kumtupa mkono awe mbali na babake. Nilikuwa najitahidi, pamoja na kwamba niliwalea mwenyewe watoto wangu, lakini niliwaambia kwamba mna baba yenu. Kwa hiyo msije mkafikiria kwamba nyinyi mimi nimewaokota tu juu ya mti, mna baba yenu. Kwa hiyo pamoja na kwamba mimi nawalea wenyewe, nawalea nikiwa mwenyewe, lakini baba yenu yupo na mpaka sasa hivi ni wako karibu na baba yao kwa kweli.
Okay, uhusiano uko hauna shida.
Hauna shida kabisa.
Safi, hongera sana mama.
Asante mwanangu.
Mtazamaji, alikuwa ni mama yake Rose Ndauka ambaye tumeshare naye machache, ikiwa leo ni siku ya kumbukumbu ya mwanaye kuzaliwa. Of course mama nimekwambia ndio anajua mambo mengi, anaikumbuka hii siku vizuri. Mama, unakumbuka ilikuwaje hii siku?
Ilikuwa siku ya Jumamosi saa 6 mchana tarehe 7 mwezi wa 10.
Ndio.
Kwa hiyo naikumbuka vizuri sana.
Na ilikukuta ukiwa kwenye shughuli zako ama ulikuwa tayari ushajiandaa?
Nilikuwa nimejiandaa kwa sababu tarehe hii nilikuwa naifahamu kwamba huenda nikajifungua tarehe 7 au kwenye tarehe 10.
Okay, mwaka gani huo?
Lakini ilikuwa mwaka 1989 tarehe 7 mwezi wa 10 Jumamosi mchana saa 6 mchana.
Okay. Hautaisahau, haitafutika.
Siwezi kusahau kwa sababu ndio kama mtoto wangu wa mwisho na maumivu yake yalikuwa ni makali sana, lakini nashukuru kwamba niliweza kujifungua bila matatizo.
Kama wewe unashare birthday yako na Rose Ndauka, happy birthday pia na wewe. Hongera, umeshare na superstar huyu wa Bongo Movie. Mimi naitwa Mr. Udambi Dambo Video Vidox, niko na Edwin TZA. This is AYO TV. Subscribe masaa 24 siku 7 za wiki unapata habari zote hapa hapa. Asante.